Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Daktari Hamisi Kigwangala ametoa wito kwa wanaume walio katika ndoa kuachana na michepuko ili kujikinga na maambukizi mapya dhidi ya virusi vya ukimwi. Awali akiuliza swali, mbunge wa viti maalum Susan Lyimo alitaka kujua ni kwa nini wanawake ndio wanaoathirika zaidi na ugonjwa wa ukimwi.
Maambukizi ya ukimwi, ya virusi vya ukimwi au ukimwi yanatokana na sababu kubwa ni kuwa na sexual partners wengi. Lakini kwa hapa Tanzania inaonekana na duniani kote wanawake ndio wanakuwa na wengi kuliko wanaume. Je, waziri unatuambia sababu hasa ni nini? Kwa nini wanawake wanakuwa na maambukizi kuliko wanaume?
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Wanaume wengi wana tabia ya kuchepuka sana, na mara nyingi wanaweza wakavitoa virusi nje wakavileta kwenye ndoa zao kwa wanawake ambao wametulia. Hilo halibishaniwi. Kwa hivyo nitoe rai kwa wanaume wenzangu kujipanga sana kwenye eneo hili la kuchepuka, kuachana na michepuko, lakini pia kupima afya zetu, kupima hali yetu, lakini pia kupima hali za wenza wetu. Kwa wale Waislamu wenzangu, tunapewa fursa ya kuoa wake hadi wanne kuliko kuchepuka na watu usiowajua unawakuta mtaani huko. Ni bora ukapima na ukajiridhisha kwamba unayeenda kumwoa yuko salama, ukatulia na wake zako wanne.
Pamoja na hayo, Waziri Ummy Mwalimu akafafanua zaidi.
Asilimia 92 ya vituo vyetu vya huduma takriban 5200 vinatoa huduma ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na takriban wanawake zaidi ya asilimia 90 wote wanaohudhuria katika kliniki ambao ni wajawazito wameweza kupata huduma wale ambao wamekutwa na maambukizi. Tumepunguza maambukizi ya watoto kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kutoka watoto 14,000 hadi watoto 6,500.
Katika kuhitimisha mjadala wa swali hilo, mwenyekiti wa bunge Musa Zungu akaeleza.
Liko swala la tohara, yako maeneo Tanzania jamii hutenga watu ambao wameifanya tohara. Sasa kama mnakuwa mkakati ule ule wa ukeketaji wa watoto wadogo, na hii iwe na affirmative action ya kuelimisha jamii umuhimu wa tohara. Kuna maeneo mengine hata wanasiasa wanatengwa, sasa sio wanawajua vipi.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.